Naam, na baadhi ya wafanyakazi wa majumbani mjini Mwanza wamesema kuwa kuna umuhimu kwa serikali kusimamia kikamilifu utekelezaji wa sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 ili kulinda maslahi yao. Wafanyakazi hao wametoa kauli hiyo jijini Mwanza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupinga ajira kwa watoto. Amicus Butunga kutoka Mwanza na taarifa zaidi.
Siku ya kimataifa ya kupinga ajira kwa watoto imeadhimishwa mjini Mwanza ikiwa na kauli mbiu ya kuzuia utumikishwaji wa watoto katika maeneo yote ni jukumu la kila mmoja. Baadhi ya wafanyakazi wa majumbani wametumia maadhimisho hayo kubainisha baadhi ya changamoto zinazowakabili.
Mfanyakazi wa nyumbani kikweli hathaminiki. Kwa unakuta tunafanya kazi kuanzia asubuhi, mtu toka asubuhi ni kuhangaika mpaka inakuja kufika saa 12, unakuwa kwanza kuamka na pili unakuja kuwa mwisho kulala.
Jamani, kuwa mfanyakazi wa ndani sehemu ya maisha, sio mwisho wa maisha. Usimtumie mfanyakazi wa ndani kama yeye ni kama punda.
Kilio cha ukosefu wa mikataba ya ajira kikaanikizwa na wafanyakazi hao wa majumbani.
Tunaangalia kwamba mkataba unasaidia sana, maana katika mkataba tunakuwa tumewekeana mipango kwamba kazi wewe kazi utafanya kwa muda fulani na kazi utakazofanya ni hizi na hizi. Kwa kikubwa ni kwamba serikali iangalie swala hilo lipo kipaumbele.
Maafisa wa shirika lisilo la kiserikali la Wote Sawa linalojihusisha na kupinga ukatili dhidi ya wafanyakazi wa majumbani ni mashuhuda wa changamoto hizo.
Imebainika kuwa watoto wafanyakazi wa nyumbani wanalipwa kiwango cha chini cha mshahara, wengi wao wakilipwa kuanzia shilingi 15,000 hadi 35,000 kwa mwezi, wengi wao wakiwa hawajafikia kiwango cha shilingi 40,000 kilichowekwa kisheria.
Unaweza ukapita nyumba 10 ukakuta mwenye mkataba ni mmoja au hamna kabisa, na wengi wao unakuta hawana mikataba. Mwingine anatumia diary, mwajiri mwingine anatumia diary anaandika, alafu na mwajiriwa anatumia kadaftari anaandika. Kwa unakuta kuna kesi zingine mwajiri ameandika, mwajiriwa kale kadaftari kake labda kwenye kuhama kamepotea. Kwa hiyo bado inakuwa ni changamoto.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wameyatumia maadhimisho hayo yaliyoandaliwa na shirika la Wote Sawa kutoa rai kwa serikali pamoja na waajiri.
Wawaone wale wadada ni kama mabinti zao, vile wanavolea watoto wao, basi na wale wadada wa kazi pia wawalee kama watoto wao, kama mtu kumsomesha na huduma nyingine pia.
Serikali ichukue hatua kali dhidi ya hao waajiri watakaokuwa wanawanyanyasa watoto.
Afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Mwanza, Isaac Ndasa, ameitaka jamii kuwafichua watu wanaojihusisha na ukatili dhidi ya wafanyakazi wa majumbani.
Lakini baadhi ya waajiri badala ya kufanyiwa kazi wakaogeuza wale mabinti kwa vitega uchumi vya mambo mengine. Unaweza ukajua kabisa kwamba kuna mtoto anafanya kazi kwa fulani, lakini baba mwenye ile nyumba ndo anatembea na yule mtoto. Uongo kweli? Jamii inafahamu na inawezekana hata viongozi tunafahamu.
Siku ya kimataifa ya kupinga ajira kwa watoto huadhimishwa Juni 12 ya kila mwaka kwa lengo la kulinda maendeleo na ustawi wa mtoto kwa ujumla. Amicus Butunga, TB.